Na watoto wetu. Mzazi umerudi nyumbani muda kama huu, saa 9, saa 10, mtoto naye ndo anarudi shule muda huo. Hata tu kujipa muda kusema umsikilize. Unakuta mtoto anarudi, watu wengine wanapenda kuita mama, baba, wanakuita wengine wanakurukia kabisa miguuni. Ila wewe kwa sababu umechoka unaambia ah, niache. Niache nipumzike. Yaani wazazi, ule muda ambao tunakosa kuwasikiliza watoto wetu ndio muda ambao wao wana muda na kuzungumza mambo ambayo yamewakuta siku nzima. Tukijijengea taratibu za kuuliza, leo siku yako ilikuwaje shule, mtoto anafunguka, anaeleza. Kwa hiyo naomba wazazi tutumie hiyo nafasi tuliyopo na hii na kupitia mdahalo huu, na wasisitiza sana tukumbuke kuzungumza na watoto wetu. Kwa mfano, mimi mtoto wangu yuko ana miaka 4 anasoma Mlimani. Nishamuuliza siku moja ule wimbo ambao Mheshimiwa Rais alitusisitiza tu tunawaimbia, ule wa Don't Touch. Nikamuuliza tu, unaufahamu huu wimbo? Akasema siufahamu. Shuleni mnaimbiwa? Akasema hapana. Sasa imagine unategemea shule ambapo wanajifunza vitu vingi wamfundishe mtoto vitu kama hivyo. Hawapati huo muda. Walimu na wenyewe wana masomo, wana ratiba zao za masomo. Kwa hiyo wewe kama mzazi, tunapitia mitandao, tunapitia vitu vingi vya kufundisha watoto maadili. Tu watu wafundishe wenyewe. Ule wimbo mimi mwanangu sasa hivi anaimba kwa mimi mwenyewe kwa kumfundisha. Kwa hiyo kiasi kwamba hata ikitokea anaenda shuleni kwa kutoa elimu, mtoto atakuwa anaufahamu ule wimbo. Na anajua kila kitu, nishamwambia. Kufanya hivi ni tabia mbaya. Mtu akikushika hapa tabia mbaya. Kwa hiyo anajua kabisa. Anakuja anasema mama, hii ni tabia mbaya. Namwambia hii tabia mbaya. Hichi namwambia hichi ni kizuri. Kwa hiyo mtoto ameshafahamu kiasi kwamba hata akipigwa shule mwanangu anakuja kusema. Ingawa tumesema kwamba tunalelewa na jamii, tunalelewa na walimu na watu mbalimbali. Inatakiwa uulize. Mimi kwa mfano ameshaniambia kama mara mbili. Madam wa hesabu mama amenipiga. Nikapotezea, nikajua tu anafundishwa. Ila juzi nilikuwa niko safarini akaniambia, nilikuwa naongea naye kwenye simu. Akaniambia mama, leo madam wa hesabu nilikuwa nimekosa hesabu, nimepata hesabu moja. Na uzuri anasema nimekosa zote nimepata moja. Akachukua daftari langu akalitupa. Kile kitu kiliniumiza, nikasema huyu madam ni mara ya pili mwanangu anamfanyia hivi vitendo. Nikapiga tu simu nikamuuliza. Akasema eh, nikamwambia hapana madam, unakosea. Hicho ulichomfanyia kimemuumiza mwanangu mpaka amekuja kunieleza. Ila siku ya kwanza ulimchapa, akaniambia amenichapa mpaka mkojo ukanidondoka. Unaona? Nikajikojolea na ukiangalia ile uniform yake alikuwa amevaa katuni, ilikuwa inanuka mkojo na ana tabia ya kujikojolea. Kwa hiyo mtoto wa namna hiyo ukijijengea taratibu za kuwa unamuoji vitu vya shule au siku yake shule iliendaje siku nzima, hana wasiwasi kukuambia chochote kitakachomkuta kibaya. Ila wazazi wengi tuko bize, hatuongei na watoto wetu, hatuwaulizi, sisi tunaona aibu. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani wazazi, naomba tuvunje ukimya, tusione aibu. Yaani mtoto mueleze hichi kitu fulani ni cha kwako, ukimgusa kifua hichi ni cha mali yako, hawezi kukubali kuguswa. Mtu yote akikugusa uje uniambie. Mtoto anakuja anasema. Mtoto anapenda kufundishwa vitu vyote utakachomfundisha, chochote kile, kiwe kizuri au kibaya, anakishika. Kwa hiyo sisi kama wazazi tujitahidi katika hilo.